Tulivu kabisa tarehe 3 mwezi wa kwanza 2020, ikiwa imebaki siku moja tu ya mpambano mkubwa kabisa wa Simba na Yanga. Nikukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Uhuru likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Boko hakuna cha kuhofia. Boko wasema hakuna cha kuhofia. Hao Simba kikosi chetu ni kizuri, tunamshukuru Mungu, majeruhi wote wamepona. Habari nyingine inayofuatia kwa uzito katika gazeti linasema RT kumpeleka Gulam Japani. Matokeo dhidi ya Singida United sasa yaipa jeuri Azam FC. Na habari nyingine nasema Diamond afurahia fukwe ya Matema. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema kampuni yalalamikiwa kutokowalipa wakulima. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Uhuru. Gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inasema msiyempenda kaja, Niyonzima mawasili da, Mkwasa achimba mkwara. Na habari nyingine nasema Manara asema kiufundi Yanga hawatuwezi Simba. Jacqueline Mengi kinara wanawake 30 Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti jingine, gazeti Majira likiwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Yanga kutikisa daa kesho, mashabiki tambo kila kona. Na habari nyingine nasema Jacqueline Mengi aongoza warembo 30 Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Tukiachana gazeti Majira, gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likiwa na habari kubwa kabisa yenye uzito mkubwa nasema Yanga waishtukia Simba. Kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Tanzanite Queens yalia ukata. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Rihanna chanzo migogoro Drake na Chris Brown. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Riadha Arusha yaishukia RT na TFF yanogesha pambano la watani. Gazeti Mwananchi na habari yenye uzito mkubwa ni kiwango viungo kuibeba mechi Simba Yanga ligi kuu. Ni hapo kesho katika uwanja wa kimataifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Niyonzima atua aenda mazoezini. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yafunguka ilipowazidi Yanga, lakini Manara atahadharisha lolote linaweza kutokea mechi za watani. Niyonzima atua ahidi makubwa. Luizi itabiria mazuri Arsenal. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kariakoo Derby jeuri Simba hii hapa iko sehemu gani? Basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania. Na habari nyingine nasema Niyonzima atua da alonga. Arteta awataka mashabiki viwanjani. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bwana Sport likipambwa na habari kubwa nasema Yanga Sports Club kulamba mamilioni, hao kina Molinga sasa washindwe wenyewe tu taifa. Luisi atua usiku sasa rasmi Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Kagere Deukanda wa mbipu yondani. Na habari nyingine nasema Niyonzima asema waleteni hao Simba wananijua. Arteta ampa tano Ozil. Mkwasa aanika siri Tariki Lamini nje. Tatizo nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema VPL leo Ijumaa, Mtibwa vs Mbao FC saa 10 kamili usiku, saa 10 kamili jioni. Hapa katika gazeti imeandikwa saa 10 kamili usiku. Yaani gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele likiwa na habari hizi kubwa. Na ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema balaa, striker Ken aumia, Jose kuleta Spurs mpya.
Na tetesi za masaa majuu katika ukurasa wa 7, Real Madrid iko serious kwa Sadio Mane. Gazeti Championi Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema tunawachapa ili mtuheshimu. Mkwasa amtaja muuaji wa Simba ni huyu hapa. Nionzi matua da amwambia kocha nipange. Zahera atua da kuwashuhudia Simba na Yanga, ataja timu itakayoshinda mchezo huo. Kisa Simba Baba Yondani kupelekwa polisi. Pioni basi tazame katika magazeti yale ya burudani leo Ijumaa, tukiwa gazeti la Ijumaa pale yenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Hamo watibua tena Kenya, adai kudhalilishwa, ashindwa kufanya show. Na habari nyingine, mtoto miaka 11 Dar es Salaam adaiwa kumuua babake kwa mpini. Ni baada ya baba kudokoa mboga. Simanzi atawala mwaka mpya. Na habari nyingine nasema mastaa walivyopokea mwaka 2020. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Ijumaa Sport linapambwa na habari kubwa inasema Simba versus Yanga show ya kibabe 2020. Na habari nyingine nasema Lukaku asema kucheza Inter ilikuwa ndoto yangu. Minamino abadilishiwa majukumu. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 12 2020. Basi kabla ya kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania. Ni katuni ikiwa ni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa bwana amekutana na jamaa yake, wanaongea, anamwambiaje? Siipendi Arsenal mpaka basi. Mzee Baba anamuuliza kwa nini? Huyo jamaa anasema ilipocheza na Chelsea ilinichania mkeka wangu. Mzee Baba anasemaje? Walichana? Basi Mzee Baba anaendelea anasema, kwani huo mkeka uliwazimisha? Huyo jamaa anasema hili tatizo. Katuni nyingine ipo katika gazeti Tanzania Daima lenyewe ikiwa na katuni hii ya Wakudata. Wakudata bwana hapa amekutana na mwanamke, huyu mwanamke anamwambiaje? Nataka mwanaume alienda shule. Wakudata anamjibu anasema, leo umenipata mimi. Mwanamke anasema, kweli? Wakudata anasema, hata leo nimepita njia ya shule. Basi huyo Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya michezo kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 12 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali, michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.